Alirudi akaenda na akawa na bibi na watoto. Alitoa wapi?
Alienda akaoa.
Na akawa na bibi na watoto.
Na Biblia inasema alioa kwa muda gani? Alikaa muda gani ndio aoe?
Hapo sijui ndio sababu sasa nataka
Ngoja kidogo, ndio nataka nikufundishe. Biblia haijasema wakati alipoenda kule alikaa muda gani ndio aoe, lakini inasema alioa. Sawa eh?
ni kweli kabisa.
Haya, mpe nikuonyeshe alitoa wapi. Mwanzo 5 mstari wa 3. Anzia 2.
Wanefi
Anauliza wapi Kaini alitoa mke.
alifukuzwa.
Sasa nipe kitabu cha Mwanzo 3. Mwanzo 5 mstari wa 2. Soma mstari wa 3.
Inasema Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Shethi.
Aha. Akamuhitaji. Tuende.
Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake.
Aya, mpe maiki. Kumbe kulirudi kukazaliwa wanaume na nini? Na wanawake.
Lakini swali niulize tafadhali. Ndiyo sikatai wakazaa aje?
Adam si alikuwa na mke wake? Wakazaa vijana na wasichana. Si ndio?
Mwanzo walizaa wawili.
Ninakubali. Alafu baadaye wakazaa wasichana na wanaume. Si tumesoma hapo? Ama hukusikia?
Lakini niseme kama ningelifuata kile kitabu vizuri,
Mupe asome kwanza ufuate. Sikiliza, unajua hukusikiliza ikisomwa. Mupe microphone. Hebu soma.
hata ningesoma kivyangu.
Mupe asome huyo, mupe asome. Hapo inazungumzia
Wapi hapo?
hapo Mwanzo 5 mstari wa 3.
Adamu akaishi kukoza.
Si tunataka tusome watu wakisikia. Kwani unasoma peke yako? Haya, soma.
Adamu akaishi 130, akaanza mwana kwa sura yake.
Si akaanza. Akazaa, si akaanza.
Akazaa mwana
Akazaa mwana kwa sura yake
kwa sura yake, kwa mfano,
wake. Akamuita.
jina lake Sethi
Huyo mtoto ni wa nani anaitwa Shethi?
ni wa Adamu.
No. Tuendelee. Endelea, endelea, usisimame.
Sitaendelea.
Utaendelea kwa nini?
Haya, Sethi zilikuwa miaka 400.
Endelea. Endelea na andiko.
Why is this? You people
Yaani huyu mzee naye. Hutaki kusoma Biblia, unataka tu kupiga kelele. Nakwambia endelea. Hapo chini inasema alizaa wanaume na wanawake. Kuna mwingine mwenye swali? Swali lingine? Swali yoyote, hali ya wafu, mtu akifa anaenda wapi? Uliza. Roho Mtakatifu. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ana react aje kwa mujibu wa Biblia? Unajua watu wanadanganywa, wanaambiwa mtu akipata roho anaaguka, anaongea malugha ingine ya kiajabu ajabu. Hizo ni vitu ya kudanganya watu. Ulizeni maswali, maswali itawasaidia kuelewa. Kanisa la Mungu linajulikanaje? Unaweza juaje hili ni kanisa la Mungu? Ni kwa kuwekwa msalaba. Kwanza, msalaba sio ishara ya Wakristo. Unajua watu wamechukulia bao, mtu anafungua kanisa, anaenda pale kwa fundi, anamwambia nitengenezee msalaba, anapigilia hapa ati ni kanisa. Nani aliwaambia kanisa msalaba wa Yesu ni bao? Ukienda pale Yesu alisulubiwa, kuna misalaba ngapi? Hebu nipe 19:18 Yohana.
19.
Pale Yesu alisulubiwa kulikuwa na misalaba mingine, sio wa Yesu peke yake. Sasa ukichukua bao umebeba ya nani? Maana hao wengine nao walikuwa na bao.
Beba Yesu, bao wacha hapo. Ni ya nini bao unabeba? Soma andiko.
Inasema katika 19:18, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, umoja huku na umoja huku, na Yesu katikati.
Mmoja na mwingine Yesu. Kumbe kulikuwa na misalaba ngapi?
Tatu.
Misalaba tatu. Tukifika hapo sasa tunahitajika kuchukua nini? Bao ama tuchukue Yesu? Wakorintho wa kwanza 1:18. Wachana na bao wa Kristo.
Neno la msalaba
Inawachokesha bure tu. Kushinda tu mkibeba bao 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 bao. Hiyo inawachokesha. Ati mtu amekufa, ati endeni mtengeneze bao imekaa hivi mchibe hapo. Kidogo mchwa imekula. Kwa nini muendei kurudisha? Nikimutathia ucokia bao hiyo hau. Yesu agauka amikore hau. Hiyo ni vitu takataka tu. So, katakateni, endeni mkaote moto na hizo bao. Haina kitu yoyote inasaidia. Tu mimi nijichore hapa kama msalaba ati ndio ujue mimi ni Mkristo. Kwa sababu nimechora kama msalaba. Soma andiko.
Kwa maana inasema hivi, kwa sababu neno la msalaba
Kwa maana kwa sababu neno la msalaba ni nini?
kwa wanaopotea Ni upuuzi, bali kwetu sisi tuliookolewa Ni nguvu ya Mungu.
Twende. Ni nini? Kumbe sisi tunaposema msalaba tunasema ni nini?
Neno.
Si bao, ni neno. Sasa watu wengine wanakataa neno, wanachukua bao. Sasa bao itakusaidiaje? Hata uchore hapa kama msalaba, itakusaidiaje? Msalaba ni neno ambao Biblia inasema katika Wakolosai 3:16 linafaa kuwa kwa wingi ndani, sio nje. Kanisa unapata ni nyimbo tu, ni msalaba tu ameweka hapo juu. Kama bila msalaba si kanisa. Bila kuweka hiyo bao haitakuwa kanisa. Kwa hivyo hiyo muelewe, hakuna mahali Wakristo wanatambulishwa na bao, msalaba wa bao, pana kuna. Soma andiko.
Inasema na neno la Kristo, likae kwa wingi ndani yenu.
Na neno la Kristo Neno la msalaba likae kwa wingi ndani, si uchore hapa nje, ndani. Hiyo ndio inaitwa msalaba, si bao. Ile bao ilikuwa inasulubisha watu. Hata kabla Yesu hajasulubiwa hapo walikuwa wanasulubiwa bado. Sio Yesu wa kwanza. Hatufikirie Yesu ndiye wa kwanza kusulubishwa kwa msalaba. 21 22 Torati. Ilikuwa ni sheria imewekwa, mtu akifanya dhambi anasulubiwa kwa bao. Sasa unaenda kuchukua bao ya nini? Hata kwa sababu Yesu amesema jitwike msalaba wako unifuate. Watu wanang'ang'ana kibao kikubwa kwa mgongo. Ati leo ni njia ya msalaba. Watu wengine wanasoma Biblia upside down. Soma andiko.
Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Twende. Maliza. Amefanyaje? Kumbe watu walikuwa wanafanyaje?
Walikuwa wanatundikwa.
Walikuwa wanatundikwa, sio Yesu wa kwanza. Usifikirie hiyo bao itakusaidia kwa wokovu. Tupa bao, chukua neno. Watu wengine nao wana bao, neno hawana. Sasa bao itakusaidia nini? Wapendwa, mtu alikuwa mvuta bangi, unaweka bao. Alikuwa mlevi, unaweka bao. Alikuwa yani dhambi zote unaweka hapo. Mwenye swali na hiyo zingine mnasema ati tulikuwa tunampenda, Mungu akampenda akamchukua. Mimi nawauliza, kwa nini hamtakai kukufa na ni Mungu anawapenda? Alafu mnalia. Sasa mnalia nini na ni Mungu amewapenda? Unalia ni kupendwa na Mungu? Si unaona hata mnajidanganya wenyewe. Ni Mungu amempenda amemchukua. Mungu anapenda mtu anaua. Huyo ni Mungu gani? Haya, kuna mtu ana swali? Swali yoyote sasa. Kama kuna mtu ana swali, uliza. Uliza swali yoyote. Yesu atakuja lini? Atakujaje? Hakuna kitu inaitwa secret rapture, ile ya uori ni ya uongo. Awori anafundisha watu ati Yesu atakuja kwa siri. Watu wawili walikuwa wanasiaga, mmoja akatwaliwa, mmoja akaachwa. Anaweka secret rapture hapo. Wakanyage hapa tusikie. Hakuna secret rapture. Asante, karibu sana. Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Francis Ndacha. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Julius Mwanza.
Julius Mwanza.
Ndio, nina swali.
Wewe ni Mkristo?
Mimi nina swali.
Lazima tujuane kwanza bana. Haraka ya wapi? Ninakusalimia kwanza, ujambo, nikujulie hali. Wewe dini yako gani? Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo unatumia Biblia?
Nakwambia kulingana na swali lako.
Kidogo naomba tafadhali, pole pole. Kwani umekuja vita? Si mimi naomba hivi, swali utauliza.
Yes.
Si wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Hebu mpe huyu maiki. 11:7 wa Korintho wa kwanza.
Inasema, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Sasa Mkristo gani sasa tena una kofia? Si utoe tu kofia basi, maana hapo ni maneno ya Mungu. Sasa ulize swali. Tunasoma Biblia, ni heshima tu ya Mungu, si yangu. Asante. Swali yako?
Nashukuru.
Amina, ubarikiwe.
Nauliza wewe hivi. Katika Biblia inasema hakuna ajuae, hakuna ambaye ataingia ufalme wa Mungu bila kupitia kwa Yesu.
Kabisa.
Nilikuwa nauliza huyu mwenye atambui Yesu Kristo ambaye ni ule wa ile kanisa ambaye ni ya ile Waislamu.
Ya Waislamu.
Wataenda namna gani huko mbinguni?
Mbinguni. Mpe huyo. 3:36 Yohana. Hawawezi enda.
Inasema, amwaminie mwana
Yule anayemwamini mwana ndiye ataenda huko apate uzima.
yuna uzima wa milele, Asiyemwamini mwana hataona uzima.
Mpe, hawataenda mpaka waamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hawawezi enda kwa sababu njia ni Yesu. Kuamini ni mwana wa Mungu upate uzima.
Najua kwamba hamtambui Kristo.
Yeah?
Hawamtambui.
Hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Wanaamini ni Yesu ni nabii tu. Lakini hawaamini ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo watapotea.
Watapotea.
Haya, asante.
Ndio unaona tunawahubiria wasipotee. Kama huyo alikuwa Muislamu. Sasa saa hii si Muislamu, sasa hatapotea maana ameamini. Kwa hivyo kazi yetu kama Wakristo ni kuwahubiria wasipotee. Hebu mpe huyo Yuda 1:23.
Inasema, Yuda 1:23.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, na wengine waokoeni kuwanyakua,
Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua Mpe.
katika moto.
Sasa kazi yetu sisi ni kuokoa wengine na kuwanyakua watoke kwa moto. Kwa hivyo tunawahubiria Waislamu ndio tuwanyakue wasiugue. Wale watakubali Yesu ni mwana wa Mungu wataokoka. Wale watakataa watahukumiwa. Sawa?
Nasikia.
Wewe unaenda kanisa gani?
Mimi naenda kanisa ya SDA.
Ati SK?
SDA.
Oh, SDA. Okay. Mungu akubariki. Umemaliza swali?
Nimemaliza.
Aya, Mungu akubariki.
Asante.
Kuna mwingine mwenye swali? Swali. Aya, mpe maiki. Habari yako?
Njema.
Mimi naitwa Francis Ndacha. Wewe unaitwa nani?
Samuel.
Samueli, karibu sana. Swali yako?
Mtu akikufa, watu wote wakikufa wataenda mbinguni wafanyiwe kesi, ama wenye dhambi wenye hawataenda mbinguni kitakuwaje?
Oh, watu wakikufa kama wataenda mbinguni ndio wafanyiwe kesi.
Naam.
Mpe huyo. 5:28 Yohana.
Inasema hivi.
Ndio.
Katika 5:28 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Msistajabie maneno hayo.
Msistaajabie maneno hayo.
Kwa maana saa yaja
Ndio.
ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake.
Watasikia sauti yake.
Nao watatoka.
Nao watatoka.
Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima.
Mpe maiki. Kumbe hao wako kaburini na wanajulikana walitenda nini?
Mema.
Haya, mpendelee.
Na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Mpe. Na kumbe kuna watu wako kaburini na wanajulikana walitenda nini?
Mabaya.
Mabaya. Kwa hivyo kesi ya mtu inafanyiwa wakati anapofunga jicho, wakati anapopumua ya mwisho kule mbinguni kesi inamalizika. Anajulikana Ni mwenye dhambi ama ni mwenye haki. Wakifufuliwa watafufuliwa kila mtu na ufufuo wake. Wenye dhambi ufufuo wao, wenye haki ufufuo wao. Ufufuo wa wenye haki ndio wa kwanza, ufufuo wa wenye dhambi ni wa pili. Kwa hivyo wewe, hebu niangalie Waibrania 9:27. Maana inasema mtu akifa mara moja, baada ya kufa hukumu. Hapo hapo.
Waebrania 9:27
Hebu angalia kama ni hiyo. Mtu akifa mara moja, baada ya kufa hukumu.
inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
Inasemaje? Kama vile watu wanawekewa kufa mara moja.
na baada ya kufa hukumu.
Haya, mpe. Ukikufa tu ni hukumu yako inafanyika hapo hapo.
Swali lingine.
Uliza.
Umesema hakuna secret rapture.
Hakuna.
Rapture ita happen aje?
Rapture.
Ndio.
Namna Yesu atakuja.
Ndio.
1:7 Ufunuo.
Inasema katika 1:7, kitabu ni cha Ufunuo.
Inasemaje?
Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu,
Inasemaje? Yesu anakuja na mawingu.
na kila jicho litamuona.
Mpe. Mwenye anaona na watu wote ni secret.
Hapana.
Kwa hivyo atakuja akionekana.
Kionekana.
Kwa hivyo secret rapture hiyo ni mafundisho ya manabii wa uongo. Umeelewa?
Naam.
Swali lingine?
Ndio. Ulisema kuongea in tongues ati ni ya kujitungia. Swali yangu ni je, na kwa kuwa huwa tunafunzwa kuko na gift ya kuinterpret tongues, itakuwaje kama ni ya kujitungia?
Mpe huyo. Hebu nipe 14:22 wa Korintho wa kwanza. Kwanza hizo lugha ni kwa wasioamini. Sikiliza hiyo.
Inasema 14:22. Biblia inasema hivi katika 22, basi hizi lugha ni ishara,
Hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio,
si kwa waaminio, bali kwao wasioamini.
bali kwao wasioamini. Mpe maiki kwanza. Hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio. Sawa eh?
Naam.
Bali kwao wasioamini.
Amini.
Haya, mpe endelee. Nisomee 27 hapo hapo.
27 inasema hivi, kama mtu akinena kwa lugha,
Akifanyaje? Kama mtu akinena kwa lugha,
wanene wawili au watatu,
wanene wawili au watatu, wasipite watatu.
si zaidi, tena zamu kwa zamu,
Tena wakiongea waongee zamu kwa zamu.
na umoja na afasiri.
Mpe. Kumbe hizo lugha ni mtu ambaye anaongea kabila ingine na mwingine anaongea kabila ingine, anatafsiria watu. Sio kusema ni baba baba baba. Itatafsiriwa na nani? Ni baba baba.
Hakuna.
Wakuwe wawili ama watatu, zamu kwa zamu, mmoja tafsiri.
Watatu. Zamu. Tafsiri.
Aya, mpe endelee.
Inaendelea kusema hivi, inaendelea kusema basi nyinyi
Ndio. Hapo hapo kuna mahali umewacha 27 hapo.
27
Wanene wawili ama watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu na mmoja tafsiri.
samahani, inasema hivi,
Naomba mfuge kitambaa wale ambao wako hapa wanaweza kutusaidia.
inaendelea kusema hivi
Ndio. Wakorintho wa kwanza 14:28
28 inasema hivi mwalimu, inaendelea kusema lakini kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na umoja na afasiri.
inasemaje? Si tena na
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri,
asipokuweko mwenye kufasiri, mpe maiki.
na anyamaze.
Kwa hivyo lugha yenye inaongewa nayo ni kabila yenye iko duniani, alafu mwingine anatafsiri ndio hawa waelewe wenye wanaongea nao. Sawa eh? Kwa hivyo ile ambaye ni ya kutungwa ni ile alibaba baba hiyo.
Hiyo sasa, hiyo si lugha, si kabila yote duniani, wametunga wao. Sawa?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Asante.
Na sasa wenye walikuwa tuseme walikuwa wamepewa sasa tuseme hiyo roho ya ribaba wafanye aje kama mtu alikuwa amepewa na sasa amejua ukweli?
Si anawacha tu, anatoka huko anakuja anabatizwa. Mungu anampea nini? Mpe huyo. Matendo ya Mitume 5:32. Wakati atakapokubali ukweli, Mungu atampea roho wake. Akikubali kutii, Mungu atampea. Kwa sababu Mungu hapeani kihurusi. Hapana. Soma andiko.
Inasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu
Na sisi tu mashahidi. Tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu
ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Mungu anawapea wote wamtiio. Kama alikuwa amepewa hiyo ya uongo, amtii Mungu, Mungu atampea. Sio lazima ampee hiyo ya lugha. Anaweza kumpea ingine tofauti, kipawa kingine tofauti. Maana Biblia inasema hizi roho, hebu nipe 12:7 wa Korintho wa kwanza. Roho ni mmoja lakini anagawa vipawa. Unaweza kuwa wewe ni wa kunena kwa lugha, unaweza kuwa mwalimu. Kama mimi sasa vile nafanya hii kazi, nina kipawa cha Mungu. Amenipa hii kazi ya kufundisha. Sasa mimi huwezi kuniletea mtu hapa nimuombee atembee. Unaona eh? Kuna yule anafanya hiyo. Sasa wengine wanataka yeye ndiye nabii, yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye wa kufanya miujiza, yeye ndiye wa kutafsiri. Waroko, soma andiko.
Lakini kila umoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kwa kusaidiana.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Mtu mmoja kwa roho anapewa neno la hekima
na mwingine neno la maarifa,
na mwingine neno la maarifa.
apendavyo Roho huyo yule, apendaye Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho,
Mwingine imani katika roho, Paulo.
mwingine karama za kuponya
Mwingine amepewa kipawa cha kuponya katika yule roho mmoja.
katika Roho yule, na mwingine matendo ya miujiza,
Mwingine anatenda miujiza, na mwingine anatoa unabii,
na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho,
na mwingine kupambanua roho,
mwingine aina za lugha,
mwingine aina za lugha.
na mwingine tafsiri za lugha.
Twende.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo umoja,
Anafanya nani? Hizo kazi zote anatenda yule roho mmoja.
yeye yule
Anatenda yule roho mmoja yule yule.
akimwagia kila mtu peke yake
Twende.
kama apendavyo yeye. Maana kama vile mwili ni mmoja. Maana 28 inasema hivi, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume.
Soma 28 hapo hapo. Inasemaje? Twende. Kuna kitu Paulo hapa hukusoma. Hapo umefika umerukaruka kwa nini? Usirukaruke, soma vizuri kwa utaratibu.
Inasema hivi,
Ndio.
na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozo na aina za lugha.
Twende. Ndio. Twende.
Je, wote ni mitume?
Je. Hapana.
Wote ni manabii?
Hapana.
Wote ni walimu?
Hapana.
Wote wanatenda miujiza?
Hapana.
Wote wana karama za kuponya?
Hapana.
Wote wana karama za kuponya wagonjwa?
Hapana.
Wote wananena kwa lugha?
Hapana.
Wote wafasiri?
Hapana.
Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo na waonyesha njia iliyo bora.
Hey. Hey. Ayampe. Si unaona? Kuna wale wa kunena kwa lugha, kuna wale wa kutafsiri, kuna walimu, kuna manabii. Sasa unapata ya kwamba huyu ni nabii ndiye anafanya miujiza bado. Bado ndiye anatafsiri lugha. Tena unaona ni kuchanganyikiwa. Ndio inaitwa Babeli, confusion. Sawa? Umeelewa?
Ndio.
Una swali lingine?
Hapana.
Mungu akubariki. Haya, wacha tuweze kuanza kipindi chetu leo. Tuko na somo. Tushafuatilia kwa makini, tukaona makanisa namna yamedanganywa na shetani. Kanisa moja kubwa duniani tulilitaja kwa jina, linaitwa Roman Catholic Church. Mungu aliliita kanisa kahaba. Mungu aliita hivyo, sio sisi.
Baada ya Mungu kuita kanisa kahaba, akasema ni mama wa makahaba. Kwa hivyo tukapata kumbe kuna makanisa madogo madogo yaliyokubaliana na sheria ya Kirumi ya kanisa ya Roma ambayo inatolewa nje, si kwa Biblia. Sasa kwa sababu Roma ni kanisa linalofanya kinyume na mapenzi ya Mungu, lilisababisha mbinguni kukawekwa kikao. Kukawekwa kikao. Danieli anasema, hebu nisomee Danieli 7 mstari wa 9. Danieli anasema baada ya kuona pembe ile dogo namna ambavyo inavyoongea maneno ya kumkufuru Mungu, anasema nikaona viti vya enzi vikawekwa. Kwa hivyo leo tunaangalia hiyo. Watu hawa wenye wako hapa Molo, Yesu akija kesho, kesi itafanywa aje? Kuna siku hapa kumeibiwa, wamesema kumeibiwa kura. Kukasemekana kuna mahakama kubwa. Jaji alikuwa anaitwa Maraga. Dunia mzima ilikuwa inaangalia Maraga ataamuaje. Hata nyinyi mlikuwa unauliza utafika saa ngapi kwa nyumba ufungulie TV ndio ujue Maraga ataamua kesi aje. Dunia yote ilikuwa inaangalia hapo Maraga, kwa sababu alikuwa hakimu mkuu katika mahakama kuu. Kwa hivyo ile tunaangalia leo ni mahakama kuu, Mungu akiwa hakimu. Ndio mada yetu ya siku ya leo. Wacha niweke vitu hizi. Wacha tuombe tumalize hiyo kipindi, alafu niweke projector tuendelee na mada hiyo baada ya kusikiliza nyimbo kadhaa. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa somo la leo ambalo limetusaidia kuelewa namna tunafaa kuwa wakamilifu kama wewe. Mwana wako Yesu Kristo ulipomtuma hapa duniani, alikuja akiwa na asili yako, akawezeshwa kutii sheria zote zako. Tunaomba pia nasi tuweze kuwa na asili yake, ndio tuweze kutii sheria zako, tuwe wakamilifu kama wewe ulivyo mkamilifu. Wawezeshe wasikilizaji waliosikiliza kwa makini, na tunaomba tupate kanisa yenye tutaifungua hapa, ambaye kanisa hiyo itawaongoza watu katika kweli yote. Tunakuomba Bwana uendelee kutupa nafasi hiyo. Nyumba tunatafuta, tunaomba Bwana utupe wepesi wa kuipata, ili watu wako wakusanyike pale kama ulivyosema ndani ya maandiko, kwa ajili ya kujifundisha maneno yako. Utakapokuja upate tumeweza kuwa tayari, tuende na wewe mbinguni, tukakae na wewe, tutoke katika dunia hii ya shida na yenye matatizo. Tunapoingia katika kipindi cha uimbaji, tunaomba mibaraka yako iweze kuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Habari za mji ule Yerusalemu, wengi wetu Sisikia jiji lilivyopambwa na kupendeza, hakuna mfano wa kitu chochote hapa duniani. Habari za mji ule Yerusalemu, wengi wetu twazisikia. Jiji lilivyopambwa na kupendeza, hakuna mfano wa kitu chochote hapa duniani. Imba wote tutaruka, he,
tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
Jiji hilo,
jiji na kupendeza ndugu, kazana tufike pale. Wote
tutaruka,
tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
Jiji zuri Yerusalemu,
jiji na kupendeza ndugu, kazana tufike pale.
Vibaka wezi waongo wapo pale, ndugu yangu mwisho waone hapa hapa. Aha, wale panyarodi wauaji na wasengenyaji wote ni katika ziwa la moto. Vibaka wezi waongo wapo pale, hawapo ndugu yangu wewe, mwisho waone hapa hapa. Aha, wale panyarodi wauaji na wasengenyaji wote ni katika ziwa lile la moto. Imba
wote
tutaruka,
tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
Jiji hilo,
jiji na kupendeza ndugu, kazana tufike pale. Wote
tutaruka,
tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
Jiji zuri Yerusalemu,
jiji na kupendeza ndugu, kazana tufike pale. Wote tutaruka,
ruka,
tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
Jiji hilo,
jiji na kupendeza ndugu, kazana tufike pale. Wote
tutaruka,
tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
Jiji zuri Yerusalemu,
jiji na kupendeza ndugu, kazana tufike pale.
Who changed the day? Was it God? No.
I just want to
Kuna siku iliyoku tusubiri, ni karibu, hiyo siku siri zetu zitafichuliwa. Kila tendo ulotenda, liwe jema au baya, siku hiyo ndugu yangu itawekwa wazi. Siku hiyo ndugu ni siku ya kutisha kwa wale wote waliokataa wokovu. Tena siku Zinaonyesha mwisho wa mambo yote ukaribu. Yachunguze matendo yako, ufanye uamuzi leo, mambo ya kesho huyajui. Njoo, sio mbali ndugu zangu, dalili zote zinaonyesha mwisho wa mambo yote ukaribu. Yachunguze matendo yako, ufanye uamuzi leo, mambo ya kesho huyajui. Njoo. Bado kitambo tu, twapaswa kujitakasa. Siku hiyo ikifika, tuwe tumetakasika. Mwokozi Yesu akija, tumlaki kwa furaha. Karibu sana Mwokozi, njoo utuokoe. Bahari na milima vitamkimbia, akija na utukufu wa Babaye. Je, utasimama au utakimbia? Lakini wateule wote siku hiyo walioandikwa kitabu cha uzima watarukaruka, nami nitaruka. Sio mbali ndugu zangu, dalili zote zinaonyesha mwisho wa mambo yote ukaribu. Yachunguze matendo yako, ufanye uamuzi leo, mambo ya kesho huyajui. Njoo, sio mbali ndugu zangu, dalili zote zinaonyesha mwisho wa mambo yote ukaribu. Yachunguze matendo yako, ufanye uamuzi leo, mambo ya kesho huyajui. Njoo, kila jina siku hiyo litaitwa, na matendo yako yote yataletwa. Utajibu nini? Utajibu nini? Mbele ya mahakama iliyopo, Mungu mwenyewe akiwa ndiye hakimu, utajibu nini? Utajibu nini? Bahari na milima vitamkimbia, akija na utukufu wa Babaye. Je, utasimama au utakimbia? Lakini wateule wote siku hiyo walioandikwa kitabu cha uzima watarukaruka, nami nitaruka. Sio mbali ndugu zangu, dalili zote zinaonyesha mwisho wa mambo yote ukaribu. Yachunguze matendo yako, ufanye uamuzi leo, mambo ya kesho huyajui. Njoo, sio mbali ndugu zangu.
Asante sana, asante sana. Wimbo mzuri sana ambao unaendana sawa sawa na somo letu la siku ya leo. Somo letu linauliza hukumu itaenda namna gani, itafanywa namna gani hukumu wakati Yesu atakaporudi. Kwa hivyo nataka niweze kuwakaribisha nyote ambao mmekuwa mkifuatilia fundisho hili kwa makini. Leo tuko katika siku yako kizibani. Siku yako kizibani, maana tunangojea wakati ambapo Yesu atakaporudi, kila mmoja lazima ataingia kizibani. Kila mmoja ataingia kizibani. Kwa hivyo mada yetu ya leo inasema siku yako kizibani. Siku yako kizibani. Wewe ambao umekubali mtu ambaye anaitwa mpiga Kristo, mpiga Kristo na mafundisho yake ukayakubali, lazima ujue ya kwamba muda si mrefu wakati ambapo wewe utakapoingia katika sehemu inayoitwa kizibani. Wacha tuweze kuingia katika somo hilo la siku ya leo.
Linasema siku yako kizibani, siku yako kizibani. Haya, siku yako kizibani, wakati ambapo hukumu itakapokuwa inaendelea, namna ambavyo hukumu itakavyopelekwa, na wewe utasemaje? Utasemaje na utajitetea na nini? Kwa hivyo mada ya leo, siku yako kizibani, siku yako kizibani. Hii ndio mada kuu ambayo tuliweza kufundisha mambo mengi sana, maana sasa tuko na siku takribani 10 na kitu, na siku hizi ambazo tumekuwa tukijifundisha mausia na maagizo ya Mungu ambayo wanadamu wanahitajika kuzingatia. Sasa mwanadamu anangoja siku hii ambayo ni siku yake ya kuingia katika kizibani, na siku hii lazima uweze kujua ya kwamba imekaribia sana, kama vile wimbo umesema, dalili zinaonyesha. Tutaweza kuangalia hata dalili hizo, tuone dalili gani zinaonyesha ya kwamba tuko katika mwisho wa dunia. Wanadamu waingie katika sehemu hii inaitwa kizibani. Kuna dalili nyingi ambazo zinaonyesha ni mwisho wa dunia, wanadamu waweze kuingia katika sehemu hii. Maana Yesu alisema wakati alipomtokea Yohana, anasema katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 ya kwamba kuna malaika watatu. Malaika wa kwanza ana injili ya milele, ujumbe ambao watu wanafaa kuhubiriwa injili ya milele. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubirio hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Hata mimi ndio nawaambia watu wa Molo, tukiwa tumemaliza, tunangojea siku kadhaa tumalize mkutano. Injili yetu ambayo tuko nayo, injili inasema saa ya hukumu yake imekuja, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi ya maji. Kwa hivyo kitu ambayo unahitajika ujue ni ya kwamba kuna siku ya hukumu inakuja. Wakati ambapo Luka anaandika kuhusu kitabu cha Matendo ya Mitume 17:31 inasema, kwa maana ameweka siku atakayo hukumu walimwengu kwa haki. Kwa hivyo Mungu wakati atakapokuwa yeye ndiye hakimu wa mahakama kuu, atahukumu walimwengu kwa haki. Mungu hatakuwa mwenye kuchukua hongo. Watu walio na utajiri wa dunia hautawasaidia kwenye mahakama hii ambaye Mungu ndiye hakimu. Atatumia haki kuwahukumu walimwengu. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Tunauliza, je, tunayo kesi? Kila mmoja ajiulize. Wewe leo ukiambiwa una kesi mahakamani pale juu, unaona utasikiaje? Wewe jiulize, una kesi mbele za Mungu? Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 10 kinasema hivi, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa hivyo kila mmoja lazima atapitia kwenye kiti cha hukumu cha Yesu, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda. Wakati wewe unapoishi duniani, matendo yako yote unayoyatenda Kutetea mbele za Mungu matendo uliyoyatenda, kwa sababu utakapoingia kwenye hukumu na Mungu ndiye atakayekuwa hakimu, matendo yako uliyoyatenda ndiyo yatakaye kupeleka mbele za Mungu kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema ama ni mabaya. Matendo mema yatakupeleka, matendo mabaya utayapata. Kwa sababu gani? Kuna hukumu inayotungoja, na katika mahakama hiyo hongo haitakuwepo. Katika mahakama za dunia watu wanatumia pesa, wanapewa haki, lakini hawajasema kweli. Mawakili wa dunia wenye wanaenda kutetea watu wanaambia mtu, niambie ukweli, kweli uliua mtu? Ndio. Lakini huyo wakili atakapoingia kwenye hiyo mahakama hatasema aliua mtu, anatumia uongo kutetea muuaji. Lakini kwenye mahakama ya Mungu hakutakuwa na uongo na hakutakuwa na hongo. Hakuna pesa zitakazokusaidia kwa ajili ya wewe kubadilisha matendo yako. Kama ni mabaya yatakuwa ni mabaya, kama ni mazuri yatakuwa ni mazuri. Katika Warumi 14 mstari wa 12. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kila mtu atatoa habari zake mbele za Mungu. Magari uliyokuwa nayo hapo hayatakutetea, magorofa uliyojenga hapo haitakutetea, lakini amali yako, matendo yako uliyoyatenda ndiyo yatakaye kuwakilisha pale. Je, tunasimamaje mbele ya kiti cha hukumu mbinguni tukiwa hapa duniani? Tunawezaje kuwa tuko kwenye kiti cha hukumu mbinguni na bado tuko hapa duniani? Tunasimamaje? Kwa sababu mbinguni tuko na Yesu anayetuisimamia katika mahakama, anatusimamia akiwa wakili mtetezi. Yesu ndiye mtetezi wetu kule mbinguni, na Yesu yuko duniani. Maandiko tunayo hapa yanayomwakilisha Yesu hapa duniani, na bado ndiye ako mbinguni kama mtetezi wetu. Na duniani lazima ujue tunapitia njia gani, tumepita wapi. Tumekuwa hapa tukaangalia ya kwamba duniani kuna wanyama wanne waliotokea. Kuna wanyama wanne waliotokea. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, mnyama wa pili alikuwa kama dubu, mnyama wa tatu alikuwa kama chui, mnyama wa nne alikuwa mnyama wa kutisha. Hawa wanyama wanne tuliona wanawakilisha falme nne zitakazotawala duniani, na tukaona katika kitabu cha Danieli 2 ya kwanza kuna sanamu ambayo inaenda sawasawa na wanyama hawa wanne: Mbabeli kichwa, Wamedi kifua, Wayunani tumbo, Warumi wanashikiliwa na miguu, kama vile kulikuwa na wanyama wanne. Kwa hivyo ndio hukumu ikuje, wafalume hawa watakuwa wamepita duniani. Kwa hivyo hii sanamu inaenda sawasawa na wanyama wale wanne kama tulivyokuwa tunaangalia. Na unaposoma Danieli 7 kuanzia 1 mpaka 7 itakutolea wanyama hawa, na Danieli 2 itakutolea sanamu hii. Na katika nyayo za miguu tuliona ni utawala unaitwa Rome iliyovunjika, Rome iliyogawanyika, ambayo katika Danieli 7:7 na 8.